Wimbo.
Waimbaji,
Bwana asifiwe. Nipo hapa kwa Askofu Masawe. Huyu ni mzee wa kanisa kabisa ambaye yupo mbele, na kiukweli katika ibada hii tumekutana na kubarikiwa sana na huyu mzee, kwa maana sio mara ya kwanza kuwepo hapa. Ni kanisa ambalo kwa kweli na watumishi wa Mungu wa kweli kabisa, na nimepata ujumbe mmoja ambao nikaona ni vyema zaidi nisiusikie mimi tu. Kwako wewe mwimbaji unayenifuatilia katika bara la Afrika, bara la Amerika, mahali popote pale unaponifuatilia kupitia peji mbalimbali na mitandao yote ya kijamii. Kuna neno moja ambalo ananiambia, nikamwambia mzee, subiri ujumbe ni muhimu sana kwa watu wote wanaotufuatilia duniani. Mzee, hebu nieleze ni kwamba nifanye nini?
Ninasema moja ya matatizo ya waimbaji ambayo wazee tunayaona sasa ni kwamba waimbaji, kila mwimbaji Mungu alimuita katika mchepuo wake, katika eneo lake, kama ni unabii, kama ni ualimu, kama ni utume, kama ni mwinjilisti.
Ndio. Ndio, ndio. Amen. Amen.
Lakini shida tunayoiona ya waimbaji wengi ni kwamba wanahama, wanakwenda na upepo.
Ndio.
Wanasema nyimbo hii bwana, nikiimba haipigiwi makofi, haishangiliwi,
Haifanyiwi chochote kile. Haishangiliwi.
yani hawezi kupata mkono wa shilingi watu wakamtuza.
Washiriki, watu wamekaa
Lakini wanasahau kwamba kila mwimbaji anapaswa asimame kwenye reli yake, kwenye njia yake, na kwa kusimama huko ndipo atakapotuzwa na Mungu, sio na wanadamu.
kwenye njia yake. Amina, amina, amina. Amen. Sio na wanadamu. Amen, amen, amen.
Watu wanatafuta kutuzwa na wanadamu na sio na Mungu tena.
Amina. Sio na Mungu tena kweli kabisa.
Wanataka kulipwa hapa hapa duniani.
Pale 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 pale.
Unaona?
Kweli kabisa.
Na ni matatizo ambayo tunayaona sasa. Nilikuwa nakuhusia kwamba simama, nyimbo zako zinaelekea katika unabii, endelea kutabiri bila kujali wanakupigia makofi au hawakupigii, wanakutuza au hawakutuzi.
Ne. Amen, amen, amen. Amina, amina, amina. Amina. Amina baba. Amen. Asante sana.
Simama kwenye reli yako, Mungu atakubariki.
Amina baba. Asante baba. Nashukuru sana. Ubarikiwe baba. Asante sana.
Asante.
Okay, ubarikiwe sana rafiki yangu. Umeona ushauri huu kwa kweli nimeona ni share na wewe rafiki yangu mahali ulipo. Huyu ni mshauri wa Jennifer Mgendi, na ndio maana unamuona Jennifer Mgendi amesimama muda mrefu na toka aanze uimbaji hajawahi kubadilika, hajawa kuwa na changamoto kubwa. Na huyu ndiyo mshauri wa mwimbaji mkubwa kabisa, ni mkongwe ambaye amekuwa akiigwa kwa waimbaji katika nchi ya Tanzania, na huyo ndio mshauri wake, na ndio kanisa lake hili na baba yake ndio Askofu Masawe. Kwa kweli Mungu akubariki sana wewe mwimbaji ambaye unanifuatilia na wewe ambaye ni mtumishi, simama katika utumishi wako. Kwa hiyo ushauri huu ni wa maana sana, nimeona ni share, na Mungu akubariki na kutakia neema na kutakia baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Chipu hii itakuja kwa njia.
Haya, sasa.